Mbona leo uko sawa na sijakuzoea hivi hata siku moja?
Ni kweli leo siko sawa kabisa, na nahisi kuna dhambi ndani ya nafsi yangu na nimeng'enya.
Niambie.
Niahidi kwamba hautoniacha.
Sikuachi wala nini, wewe niambie.
Hafanikiwi hata mara moja, utapokosea utasimuliwa.
Kweli.
Wewe piga magoti kwa wako Mola, ubadilike, usiaibike.
Unajua mahusiano yetu yamesababishwa na mtu na sio mmoja.
Kivipi?
Mimi kukupenda wewe kumesababishwa na mtu, na huyu mtu ambaye aliyesababisha hivi imesababishwa na mumeo pamoja na mke wangu.
Ilikuwaje?
Hiki ndicho alichokifanya mume wako kwa mke wangu mimi.
Ni. Sasa ndo maisha gani tunaishi kila siku? Maisha gani haya?
Mama Shani, si nimeshakwambia kwamba mimi sina hela? Eh? Acha mimi niende zangu mjini nikaongeonge narudi, kwani shida iko wapi?
Yaani unaongea mtoto wa kiume kwa mapana 60 mishono 40. Subiri niende mjini nikaongee nikirudi shida yako niko wapi? Kila siku mume wangu unaniaga unaenda kazini, kila siku zinaweza kwa Mungu. Wewe na kazi yako kuzaa mdako mdako wewe.
Kwa hiyo ina maana sasa hivi tushaanza kudharauliana, si ndio? Kila siku mimi nakwenda mjini tunaenda kuungaunga nikirudi ndio fresh. Mimi na kazi gani ya maana sasa hapa mjini?
Sikia nikwambie, haya maisha ninayoishi kiukweli mume wangu nimechoka. Umenitoa kwetu mtoto wa kike nimenawili, nimekuja na rangi yangu. Uitoshi, umeona uifuje. Hujaridhika nguo kila siku moja inaning'ang'ania mwilini mpaka napoka nayo. Nimechoka ya maisha. Narudia tena nimechoka.
Kwa hiyo sasa hivi ushaanza dharau, si ndio? Eh? Alafu wewe juzi si nimekupa msingi wa samaki wewe? Eh? Chukua hela yako ya samaki tule, shida iko wapi?
Eti nimekupa msingi wa sikia sasa nikwambia nataka uende urudi uniletee kilo 1 ya nyama na kilo 2 ya mchele. Nimemaliza.
Yaani wewe nyama unahitaji kirahisi tu. Yaani mimi nakwambia sina hela, wewe unataka nyama. Mimi naipata wapi sasa?
Sijui utajua mwenyewe unapoitoa.
Mama Shani, nisikilize bwana. Mimi nishakwambia sina hela. Acha mimi niende zangu kazini bwana.
Mweusi kama vile chungu.
Shika baba.
Aibu imetawala usoni, magumu mazito sona kifani,
Marhaba.
Nani ndani?
machungu yamenijaa moyoni jamani. Ah, si rahisi pato kweli wa yale maovu yaliyotokea. Sasa nishaelewa ile yako nia. Oh.
Astaghfirullah jamani.
Shika nini mume wangu?
Watu wamekalia magoli 8-0, 8. Yaani 8 kama umesimama vile. Yaani kama nayaona hapa. Wa! Na kwanza 8-0.
Mume wangu naye kwa mpira naye.
Ah, nitafanyaje sasa? Unafikiri hapo kuna burudani nyingine zaidi ya mpira?
Eh.
Ala.
Sasa mume wangu, tuachane na mpira kwanza.
Umependeza kweli kweli. Safari ya wapi?
Naelekea sokoni.
Sasa mkongo, kwa nini usiende hapa kigenge hiki hapa hiki kwa mama Ashura mpaka uende kule juu sokoni?
Mume wangu naye. Genge si unalijua hilo, mama nani kafilisika pale. Ana kitunguu wala maembe wala ana chungwa wala ana nazi wala ana maembe, sio ana chochote pale. Hata nyanya kakosa.
Sokoni huko kwa nini usingevaa dela? Dela tu na kanga mpaka umenoga umependeza hivi.
Mume wangu, ndio nikwambie kitu. Mtuli nakuletea bonge la zawadi. Bonge la zawadi surprise.
Haya. Sawa.
Mlosi mume wangu.
Ndio nitafanya nini tena na mimi?
Ah bwana, usiwe hivyo.
Nimekuruhusu kwa sababu si nataka kula. Kula nataka kula.
Usijali bwana mume wangu, mimi naenda tu sokoni mara moja tu chap narudi.
Rudi uje kunipa kula mwenzio.
Sawa mume wangu, usijali.
Na hilo zawadi kubwa hilo silisahau.
Haya mume wangu.
Toka wapi sasa hivi?
Yaani mke wangu sio siri yani. Nilivyotoka pale nilikuwa navuta picha kwamba ulivyopendeza hivi. Moyo ulikataa. Haki ya Mungu nikajua kabisa hii safari hii ni Baitul Mahas.
Baitul Maas. Kwa nini usingefanya mambo haya tangia nyuma? Tuna miaka mingapi sisi kwenye ndoa mpaka mambo yaanza kufuatiliana kufuatiliana?
Tatizo umeniaga sana. Umeniaga sana. Mume wangu baadaye kidogo basi. Mume wangu nitakukuta. Haujapenda.
Nipende kitu gani utoto? Mtaa mzima kwa naonekana tena haya nasi anafuatiliwa na mumewe. Mambo haya yameanza lini kufuatana fuatana kama kuku? Mimi sipendi bwana.
Basi bwana mke wangu usikasirike. Usikie. Usikasirike. Nilikumisi tu kutamani kukutongoza tena huko.
Haya, nenda tena nyumbani, mimi naenda sokoni kufuatana fuatana tu. Ni mpenzi. Vipi leo nakuona kama upo sawa? Nini tatizo?
Ni kweli leo siko sawa kabisa.
Nini?
Nimetoka nyumbani. Kikweli hali ya nyumbani sio vizuri. Kwa sababu asubuhi nimetoka tu nimegombana na mke wangu.
Tatizo nini? Kila siku nyinyi mnagombana. Kwa nini inakuwa hivyo?
Wewe mwenyewe unajua hali yangu ya maisha jinsi gani ilivyokuwa mbaya.
Najua.
Kwa nimetoka tu asubuhi akawa anataka hela matumizi na mimi nilikuwa sina hela. Basi ndio hivyo tukatokea tukagombana.
Leo tena. Mbona nyinyi kila siku mnagombana? Nini tatizo?
Ni kweli unajua hii yote inasababishwa na hali yangu. Na ndio maana haya yote yanatokea. Kwa sababu asubuhi yeye alikuwa anahitaji pesa na mimi sikuwa na pesa. Ndio hivyo ikapelekea hivyo tukagombana.
Mtihani. Lakini usijali mpenzi, mimi nipo pamoja na wewe. Mimi ndo naelekea hapa sokoni. Kwa chukua hichi hapa chini kwa mjaliwa niweze kukusukuma kwa siku ya leo, kwa leo na familia.
Sawa.
Kingine mpenzi, naomba uwe makini. Nahisi mume wangu kashaanza kunifuatilia na ana wasiwasi na mimi. Na kingine mpenzi, sehemu ambayo tunakaa hapa, usije kujaribu kumleta mtu aina yoyote, wala rafiki wala jamaa yoyote.
Basi sawa, usijali kuhusu hilo. Wala mimi sitoleta mtu yoyote hapa. Usijali, mimi nikuondoe hofu. Lakini pia asante kwa hii hela ulionipa.
Usijali, tuko pamoja kama wote.
Sawa.
Kama mimi nakupenda, msikivu kama nini. Kwa hiyo sasa mpenzi, tangulia basi nyumbani ukafanya fanya maarifa, si unajua?
Sawa.
Hey, mume wangu.
Wewe, sasa saa ngapi?
Oh.
Hebu njoo. Sasa saa ngapi?
Sasa mambo si la sikuwa jamani.
Sogea huku. Sasa hizi saa ngapi? Sasa hizi saa ngapi?
Lakini si nilikuaga.
Ulinaga saa ngapi ile ilikuwa? Kama si saa 5 basi saa 6. Si ndio hivyo eh? Lakini sasa saa ngapi? Kama sio saa 10 saa 11, kweli si kweli? Sasa iko chakula unachotaka kupika mama. Kula wewe. Sawa? Mimi nimeshiba mama, nashukuru sana. Wewe kula iko chakula.
No, mambo gani ya kuongea jamani?
Nani mume wako? Huyo mbuzi mwenyewe mume anaye. Mbuzi mume hanaye. Umeelewa vizuri? Mimi kikubwa nilichokuwa nakusubiria wewe ni kuage kuwa mke wangu, mimi natoka. Sikutaka niondoke kama ulivyoondoka wewe, shetani mwenye mguu mmoja.
Sio mlango wa gani? Unataka muda si mrefu chakula kinaiva.
Wewe sitaki uniite mumeo. Umenisikia?
Mimi sio mume wako. Utanisamehe sana. Sijawahi kukupiga toka nikuoe. Na leo ndio itakuwa mwanzo na mwisho. Sitakupiga tena. Kula chakula chako. Sikutegemea kwamba ungeweza kunipokea wito wangu kama hivi. Cha kwanza nashukuru sana. Kitu changu cha pili, najua unifahamu mimi naitwa Kia. Amani sana ndugu yangu. Lengo na makusudio ya kukuita hapa juu ya mke wangu. Na nikwambie kitu kimoja, hakuna kitu kibaya katika maisha kinachoumiza kama mapenzi. Mapenzi yanaumiza sana, na ukiyafuatisha yana athari ndani yake. Nahisi kabisa kwamba kuna beberu mtaa huu na unambadilisha kisaikolojia. Nilichokuwa mimi nakiomba kwako ni kitu kimoja, naomba umfuatilie mke wangu, ujue nani anayetembea naye au nani anayembadilisha wewe. Kama utamfahamu na ukanionyesha ndio huyu hapa, basi mimi niko tayari kukupa kiasi chochote cha pesa ndugu yangu. Mimi ni mwanaume mwenzio na hakuna maumivu yanayouma kama mapenzi. Mapenzi yanaumiza sana ndugu yangu, na mimi tayari nimeshanifika, na ndio maana nakwambia kijana mwenzangu.
Blaza, nikutoa wasiwasi kwa kuwa unijui, tumefahamiana, lakini kazi ndio mara yangu ya kwanza kuifanya kwa sababu sina uzoefu nao. Kwa kuwa una maumivu kutoka moyoni na sisi wote wanaume, nitakusaidia kwa kila uwezo wangu. Leo kwangu, kesho kwako. Lakini usiwaze, kazi nitamaliza, nitaifanikisha, nitakuletea majibu yote unayotaka, kwa sababu kazi hiyo nitaifanya kadri ya uwezo wangu, kwa sababu mimi na pia mwanaume na mimi naumia.
Sana. Usiwe unaitikia tu ili uniridhishe. Kama unaona kama bwana mimi mradi jambo liishe sawa, ila kama unasema bwana mimi lazima unilipe kiasi kadhaa, mimi niko radhi.
Kwenye malipo haya mstaki, lakini nitafanya kwa sababu wote ni wanaume. Leo kwangu, kesho kwako, au wewe kesho kwako, leo kwangu. Kwa hiyo ondoa wasiwasi kabisa kuhusu hilo jambo. Nitaifanya kwa uwezo wangu wote. Sawa? Poa pamoja sana.
Na ulisema unaitwa nani pia?
Mimi kwa majina naitwa Levi. Hapa wote mtaani wananijua kwa jina naitwa Levi. Kwa hiyo ukiniulizia sehemu yote utanipata.
Basi poa, mimi nashukuru sana.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Karibu sana. Sitakuangusha.
Halo. Wewe si nishakwambia kwamba mimi niko nyumbani usipige simu. Kwani nipige simu niko nyumbani? Sawa.
Wewe unaongea na nani? Unaongea na nani?
Mke wangu mimi sipige kitu gani bwana? Ah, mke wangu sinaongea na simu.
Hiyo simu umeacha kuongelea ndani, unakuja kuongelea nje. Maana yake nini?
Mke wangu hebu punguza wivu basi kwanza.
Leta simu. Wewe umalaya ndio unaokuponza, unaacha kuongea na simu ndani unakuja kuongea na wanawake zako nje. Sasa hii simu leo umeikosa.
Tendo lililojaa visa vioja, yani moja kwa moja naona yateketea yangu familia. Mshika shauli tatu nasi moja, hafanikiwi hata mara moja, utapokosea utasimuliwa.
Kayuni mpenzi wangu.
Naam, vipi? Kwema.
Sio kwema. Mbona tangia jana kupigia simu upatikani?
Nasla, mimi nilishakwambia nikiwa nyumbani sihitaji unipigie simu. Lakini cha kushangaza jana umenipigia simu nikiwa nyumbani. Sasa mke wangu kachukua simu kaivunja.
Mtihani mwanamke naye amezidi. Kila siku matatizo.
Sio na matatizo Nasla. Nilishakwambia nikiwa nyumbani sihitaji unipigie simu. Cha kushangaza jana umenipigia simu. Sasa sipatikani, nini faida yake? Hata hivyo mimi nimekuja hapa kwa sababu nilijua tu sipatikani na utakuwa unanipigia. Ndio maana nikaamua kuja hapa. Lakini pia nina matatizo. Mwanangu anaumwa na anahitaji kiasi cha pesa ili niweze kumpeleka hospitali. Kwa hiyo nilihitaji unisaidie.
Usijali kosa la pesa, mimi nitakupa. Na pia nimekuja hapa kwa ajili yako leo. Na hamu na wewe.
Sawa Nasla, lakini nilikuwa naomba kwanza unipe hiyo pesa ili mimi nimpeleke mtoto hospitali. Alafu mambo mengine yataendelea tu.
Kayuni, nimesema mimi nitakupa. Leo nimemwaga mume wangu kwamba leo naenda kwenye vikoba, tunarudi jioni, kwa hiyo siku mzima naitumia mimi na wewe.
Sawa, kwa sababu ushataka hivyo, basi sawa, haina shida. Acha mimi nikaoge kwanza. Wewe, ingia ndani.
Ehe, mpaka sasa umefikia wapi?
Kwa ile kazi ulionipa ndugu yangu nimeifanya na nimeifanya kwa ustadi wa hali ya juu, kwa sababu nimepiga hatua naye anapiga hatua, na kila kitu ninachokiona chote ninacho. Pia usijali kuhusu hilo, kwa sababu kila kitu ninacho, hadi ushahidi pia ninao. Yeah.
Okay.
Yeah.
Da, niseme kwamba nashukuru sana.
Usijali, usijali, usijali.
Umeelewa? Nashukuru mno kwa sababu nilikuwa na matumaini kupata jibu kama hilo. Tena nilikuwa na matumaini 100%. Na kama umefanikisha, mimi nashukuru. Sasa je, unakaa ushahidi chochote kile?
Upo kwenye simu, pia nimepiga na picha. Ukitaka unaziona hizi hapa.
Unajua mapenzi yanaumiza sana ndugu yangu. Sana yani. Huyu jamaa hapa jua kwake.
Ya, namfahamu vizuri anapokaa kote anapofahamu.
Sawa. Basi mimi nitakuomba nielekeze kwake. Yaani nataka unifikishe nyumbani kwake, unionyeshe tu nyumba ile pale basi.
Usijali kwa hilo, kwa sababu wote sisi wanaume tunashirikiana kwa pamoja, tutazidi kujuana, tutapeana
Da.
notification zote.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nashukuru sana.
Usijali, usijali kwa hilo.
Nashukuru sana.
Pole sana, pole sana.
Haina noma.
Pamoja sana.
Asante.
Shukrani sana.
Poa. Fanya mpango kesho njoo humu.
Uende salama. Nitakuja bwana, sina mimi na yeye tena bwana.
Njoo mara moja.
Poa poa.
Poa, yes,
Ila pole bwana, jikaze poa. Basi samahani. Bora nimekuona ndugu yangu. Kuna kitu nataka nikwambie. Mimi na wewe hatujuani, lakini kuna kitu nataka nikwambie. Kwa sababu sisi wote wanaume. Kitu chenyewe ni kwamba unatembea na mke wa mtu.
Wewe habari hizo kakwambia nani? Eh? Kwa sababu nikwambie kitu kimoja. Bro, mimi sikufahamu. Sawa? Labda nikwambie kitu kimoja ambacho wewe ukijui. Mimi nina mke wangu, lakini pia nina mtoto wangu. Lakini pia mimi najiheshimu sana, tofauti na vile ambavyo unanifikiria. Afu naona kama unanivunjia hivi heshima.
Basi sawa, lakini dunia ni kama duara, unapoanzia ndio unapoishia. Ficha, lakini ya duniani hamna siri. Ipo siku tutajulikana. Na kuonya.
Nisikilize. Nisikilize, bro. Mimi najua kama mke wa mtu ni sumu. Na hakuna mwanamke au mke wa mtu yeyote ambaye mimi natoka naye. Na nayajua madhara ya kutoka na mke wa mtu. Sasa nikwambie kitu kimoja. Hayo mambo ni mambo ya kike. Yaani mambo ya kike waachie wanawake, umbea umbea, nini unafiki. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho.
Sawa, nakukanya tu kama ndugu yangu, lakini mke wa mtu ni sumu, kumbuka hili.
Mume wangu, mchele umenunua wapi? Sio hata mzuri, unafika ukoo kibao. Mume wangu, sinaongea na wewe.
Sielewi katika maswali yako matatu ni kujibu lipi litakalokuwa linaleta maana zaidi. Labda nikuulize mimi maswali yangu. Kuna kitu gani unachokosa humu ndani?
Hamna nachokosa.
Hakuna. Na kipi kinachokufanya wewe utoke ndani ya ndoa yetu? Kipi kinachokushawishi zaidi?
Una maana gani kusema?
Maana niliyokuwa nayo mimi kwamba kila unachokifanya na ukweli wako wote uko hapa. Wewe unanichiti mimi.
Mume wangu, naanzaje mimi kukusaliti? Naanzaje mimi kutoka ndani ya ndoa yetu? Mbona ushaanza kusikiza maneno ya watu?
Sawa. Kikubwa ninachoweza kukwambia kitu kimoja. Wewe fanya leo. Fanya leo. Ila mimi mpaka unaniona nimetulia hivi kwa sababu ya kuheshimu ndoa yangu. Naheshimu ndoa yangu leo. Lakini sio kwamba nashindwa kufanya kama iko unachokifanya wewe.
Mume wangu, una maana gani kusema maneno kama hayo? Mbona sikuelewi leo? Tangia asubuhi umekasirika, sasa hivi unaniambia mimi natoka ndani ya ndoa. Naanzaje? Tuna miaka mingapi kwenye hii ndoa? Leo hii nianze kutoka. Usisikize bwana maneno ya watu.
Nataka ufahamu tu kwamba kila unachokifanya mimi nakifahamu. Na wewe si unakataa? Si unakataa? Endelea kukataa. Endelea na mchezo wako.
Mume wangu,
Endelea na mchezo wako.
mimi sijafanya chochote mume wangu, maneno tu ya mtaani.
Yapi alokukuta ndugu wangu?
Hujui.
Nimekuwa mimi malaika mkiamka asubuhi na kila nyumba najua leo mtu wangu imemsibu nini, yule imemsibu nini.
Na hizi shemeji yako kuna mtu amempa maneno.
Maneno gani niambie tena? Mbona nizungusha kama raundi niambie.
Na hizi shemeji yako ana wasiwasi na mimi nina mtu pembeni.
Makubwa hayo mapi. Kajuaje?
Ndio maana nimekuita hapo. Nina wasiwasi kabisa wewe umemsambia shemeji yako umemwambia.
Hayo bwana kwa mimi nimwambie nini mume wako wewe? Kwa kipi cha ajabu? Mimi nisimamishe barabarani oh 1 2 3 kwa kipi?
Wewe umeona leo alivyonifokea asubuhi, moto umewaka kujapikika kujakalika huko leo.
Labda utakuwa kuna kitu nyumbani unapunguza kwa mmeo.
Mbona kawaida tu.
Hivi wewe mumeo kweli unampenda sasa hivi? Wewe hujapunguza mapenzi kwa mmeo?
Mbona na kawaida tu.
Kawaida. Hawa sasa hivi wewe mumeo unampeti kweli? Akirudi kazini anamfulia nguo wewe. Akirudi nyumbani anakukutaga kweli wewe?
Bwana.
Mimi nakwambia unaambia bwana naye au unaondokaga nyumbani maana amerudi akukuti.
Ila kusema ukweli rafiki yangu, nampenda sana Kayuni.
Hapo hapo. Sasa nikwambie ndugu wangu. 10% mpe Kayuni. Zinazobaki zote kwa mumeo. Asilimia zote nyingi ukimpa mumeo, mumeo mbona akuache, akufokei, akupigi kelele. Mimi nakwambia, utanikumbuka nipo.
Ndugu yangu, katika siku zote uliongea leo umeongea punde. Kama sio wewe ndugu yangu unanishauri utumbo.
Ah, sinago mbambamba.
Ila kiukweli itabidi tu nifanye kama ulivyoniambia shoga yangu.
Inabidi ukupende na ukupende kote kote. Kula.
Blaza, blaza, blaza.
Niambie.
Nafasi ndio hii sasa. Ndugu yangu, nafasi ndio hii.
Ngoja kwanza unieleweshe. Punguza muhaho. Hebu jaribu kuzungumza nikuelewe.
Mama Shani nimemwona na mwanae anampeleka pale hospitali. Wai kaka wai, ndio muda ule. One chance one goal. Umeisha. Baba nenda wai wai, amka.
Sasa ngoja nabadilisha nguo mara moja na kuja.
Wai wai.
Nakuja.
Mama.
Namba unayopiga haipokelewi. Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante.
Za saizi dada,
Salama.
nini tatizo?
Mimi sijui bwana, mwanangu anaumwa.
Kama hutojali nilikuwa nataka nifahamu kwamba unaelekea sehemu gani, labda nikusaidie.
Tuko tunaelekea hospitali, sio kwa bahati mbaya kabanwa. Hata sijui kinachomsumbua nini mwanangu.
Wapi panauma dada?
Mchana umekula nini mwanangu?
Basi twende nikupeleke.
Kwa vipi? Yaani njia yote hii rafiki yangu mpaka tuumizane?
Kuwa makini unavyozungumza. Oh, bibi.
Oh.
Mambo zatoka juzi.
Poa. Namshukuru Mungu.
Mgonjwa wetu anaendeleaje?
Si aba, alhamdulillah naendelea vizuri. Alafu nakushukuru sana kwa ukarimu wako. Yaani sijui nisemeje.
Usijali, ni kawaida.
Ila kuna kitu kinanichanganya sana kwenye akili yangu. Tulivyoenda hospitali tukapangiwa dawa. Nikamnunulia dawa baadhi, kuna dawa tatu nimekosa.
Hizo dawa zinagharimu kiasi gani?
Na hadi aibu hata kusema.
Wewe zungumza, usiwe na mashaka yoyote. Eh?
Naona aibu.
Aibu kwenye maradhi. Wewe zungumza tu bwana, inagharimu kiasi kadhaa, 2000, 3000, 10,000.
Du, 5,000 tu.
Asa shilingi 5,000 rafiki yangu, na ndio nasema kwamba najisikia vibaya kweli.
Oh.
Amna. Na nashukuru Mungu kwamba katukutanisha hapa. Mimi mwenyewe nikupona kiasi siku kwa maana hapa nilikuwa naenda kupanda basi hapo.
Asante.
Nitafika katika huduma za pesa, nitatoa pesa nyingine, nitafanya nauli.
Asante, Mwenyezi Mungu akujalie ulipotoa upate zaidi ya hapo.
Inshallah. Ila nitaomba tena tupate kuonana kwa mara nyingine tena.
Sawa, usijali.
Haya, mpe pole sana mgonjwa.
Haya.
Haya.
Nashukuru sana kwa kuitika wito wangu. Najua nilihisi itakuwa ngumu sana kwako, lakini nashukuru imekuwa simple. Nimefurahi sana. Uliniambia unaitwa nani vile?
Naitwa Rahma.
Rahma. Cha kwanza niseme nashukuru sana, na cha pili leo nimekuita katika mazungumzo mengine tofauti kabisa na tunavyoonana siku zote. Nitapenda unielewe na unisikilize kwa makini sana. Kiukweli, toka mara ya kwanza nilivyokuona ulijaribu kuuteka sana moyo wangu. Hauwezi amini, nashindwa kulala, muda mwingi nakaa na kufikiria wewe. Kiukweli nimekupenda.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Umenielewa katika lipi?
Nimekuelewa maneno yako yote uliyoongea. Ila sasa mimi nina jambo natamani ulifahamu kunihusu mimi.
Bila shaka unaweza kuzungumza.
Mimi ni mke wa mtu. Na hata hivyo ndoa yangu mimi na mitihani. Sio eti sababu nimekupata wewe ndo nasema haya. Hapana. Naongea tu ule ukweli. Mamangu nampenda sana tu. Ila mume wangu sio muelewa, mkali, mkorofi. Wanawake au mwanamke yoyote. Cha kwanza anapenda kupendwa. Anapenda kusikilizwa. Anapenda kujaliwa kwa lolote lile. Je, utaweza? Kwa sababu kwa mume wangu kuvipata ni nadra sana. Kuwa mkweli tu kwa hili.
Unajua wanaume tunatofautiana pakubwa sana. Na wanaume wengi sana, wengine wanakurupuka tu katika ndoa, lakini hawajui nini maana ya kujali. Najua kwa mwanamke ni mtoto, muda mwingi anahitajika kubembelezwa. Naahidi nitakupenda na nitakusamini.
Sawa.
Umenikubali? Kweli? Nashukuru sana.
Sawa, naomba niende nyumbani.
Mbona haraka?
Hamna, mimi nawahi tu.
Sawa.
Sawa, nakupenda.
Nakupenda pia.
Asante mpenzi wangu.
Pendo lilojaa visa vioja, yani moja kwa moja naona
Ila naomba uthibitishe kwa maneno uliyoyanena.
Sawa.
yateketea yangu familia.
Sawa.
Mshika shauli tatu nafsi moja, hafanikiwi hata mara moja.
Naomba nifuate.
Utapokosea utasimuliwa. Wewe piga magoti kwa wako Mola, ubadilike, usiaibike.
Unajua nini mpenzi wangu?
Niambie mpenzi.
Yaani nikiwa na wewe kiukweli nafurahi sana.
Mimi pia nakupenda. Alafu zinyewe kwa nini kila siku nakwambia uchane vizuri zina vumbi?
Sasa mama, si nitakwenda saluni, usijali. Nitaenda saluni nitakata hivi.
Ah, wapi bwana?
Na imani utakuwa umeniamini. Huyu si ndio mume wako?
Mume wangu, umeamua kudhihirisha upumbavu wako mbele ya macho yangu, si ndio? Yaani tulia hapo hapo. Sitaki jitetee kwa lolote wala kwa chochote. Kama ulitaka kufanya upumbavu wako mimi nisione, mngemalizana ndani. Mpaka unathubutu kukaa nje, ina maana umekubali mimi nione mkeo upumbavu unaofanya. Asante sana mume wangu.
Kweli wala maovu iliyotokea, sasa nishaelewa ile yako nia.
Nashukuru.
Unanikumbuka?
Nashukuru. Mke wangu.
Mume wangu.
Nashukuru sana. Na nina imani kuna siku nilikwambia kuwa kila unachokifanya mimi nakifahamu. Kila unachokifanya kiko hapa. Ulitaka uthibitisho. Huu wa leo ndio uthibitisho.
Nisamehe mume wangu.
Nashukuru kwa kunisaidia majukumu kwa muda mfupi, ila nakusikitikia kwa jambo hili, kwa jambo moja. Huyu mimi ni mke wangu. Huyu mimi ni mke wangu tena wa ndoa, na sifikiri kumwacha. Huyu si mke wako eh? Ni mkeo, si ndio? Pia sijafikiria pia kumwacha, kwa sababu asali niliyoionja ni tamu. Mke wako mzuri sana, mtamu sana, na kusikitikia sana, siwezi kumwacha.
Mama Shani.
Mimi naenda. Niache wewe,
Mume wangu, naomba nisamehe mimi. Nimekosea mume wangu. Naomba turudi kama zamani mume wangu.
usinishike, usinishike. Nilishakwambia kwa kila unachokifanya na kifahamu. Na si ulitaka uthibitisho eh? Ulitaka uthibitisho, si ndio eh? Na hatimaye leo nimekupatia uthibitisho, si ndio?
Mume wangu, naomba unisamehe mume wangu. Na unajua
Usinishike. Nilikwambia kila unachokifanya kiko hapa. Na hii kauli ambayo nilikuwa nasema kwamba niingia leo ikae kichwani kwako. Unaikumbuka hii kauli?
nakumbuka mume wangu.
Unaikumbuka?
Naikumbuka.
Basi kama unaikumbuka, leo nimekuletea uthibitisho na umeuona, si ndio? Umeuona eh? Basi sawa.
Wewe! Najua mume wangu huwezi kunisamehe. Na naomba niongee dakika moja tu. Dakika moja tu nipe niongee. Nifanye mambo mengi. Nimekosea. Na ulijitahidi kunipa kila kitu. Ila mimi mwenyewe sikuwa na shukrani. Ni tamaa zangu binafsi mume wangu, na kile nimekukosea sana. Naomba unisamehe mume wangu. Na hapa sitorudia tena na sitoweza kusaliti ndoa yangu tena ukinipa chance. Naomba unipe nafasi.
Niache, niache, niache. Swala la kukusamehe wewe niachie mimi.
Useme hivyo mume wangu. Tumetoka mbali sana sisi. Naomba
Usishike! Nakwambiaje? Swala la kukusamehe wewe niachie mimi. Kukusamehe ama kutokusamehe.
useme hivyo.
Ila nitahitaji nikupatie muda kwanza uende nyumbani. Sawa? Usinishike.
Sikia nikwambie, mimi mwanamke tena nimekamilika idara zote, licha ya kukamilika idara zote, wazazi wangu walinitafutia watu wanifunde ndani. Nimeambiwa na nimeeleweshwa, hapa si uwanja wangu, tukutane nyumbani.
Mama Shani, Mama Shani, Mama Shani, Mama Shani. Sikiza mke wangu. Subiri basi kwanza.
Sitaki kuache niondoke.
Sikiza basi kwanza Mama Shani. Sasa unapofanya hivyo maana yake nini?
Hebu nisikilize basi kwanza mke wangu. Unajua unavyofanya unakosea. Mimi tayari nishakosea. Na wewe pia unataka kukosea mke wangu? Eh? Haya mambo mke wangu yanazungumzika. Hem, tafadhali naomba turudi ndani tuweze kuzungumza.
Na nani? Na mimi? Sikia nikwambie. Baki na maisha yako, niache na maisha yangu. Baki na familia yako, niache nikajua mimi mwenyewe nitaishi vipi katika hii dunia, sawa?
Nisikilize mke wangu. Hebu nisikilize. Nisikilize kwanza mke wangu. Mimi najua kama nimekukosea sana mke wangu. Lakini licha ya kukosea tu mke wangu, mimi sikufanya kwa kupenda. Sikufanya kwa kupenda kabisa. Mimi mke wangu nilifanya hii yote kwa sababu ya kukusaidia wewe tu na mtoto wetu, kwa sababu nimeamini kabisa hii fursa ambayo imekuja katika maisha yangu sikuhitaji kuipoteza mke wangu. Na unajua mimi nilikuwa sina lolote kile, sina chochote kile. Ningemudu vipi hii familia hali ya kuwa tukiwa na mtoto na mke kama hivyo? Na ndio maana nikaamua kufanya hivi ili niweze kukusaidia mke wangu. Naomba unisamehe sana mke wangu. Na mimi naamini mke wangu, naamini mke wangu, ukinisamehe wewe, hata Mungu na malaika wake mke wangu watanisamehe mke wangu. Nisamehe.
Sikiliza nikwambie kitu mume wangu. Wewe kosa ulilofanya ni moja tu. Hata kama ukiwa una dhiki kiasi gani, si wewe, hata mimi pia, na hata si mimi, jamii yoyote iliyokuwa kwenye ndoa hairuhusiwi kufanya hiki kitendo. Hata kama una dhiki kiasi gani, hauli, haushibi, hauvai, hauogi, huruhusiwi kufanya dhambi kama ulifanya mume wangu. Mume wangu ametenda dhambi nzito, una msalaba mzito kichwani mwako, sijui hata una nani anayekusaidia kuubeba. Kweli unathubutu kuivunja ndoa yako kwa kutembea na mke wa mtu? Yaani umetembea na mke wa mtu, pili umeisaliti ndoa yako. Kweli mume wangu? Sasa sikia nikwambie, unachokiona wewe cha nini, wenzio wanasema watakipata lini. Ulinishindisha na njaa siku nzima bila kula, mimi pamoja na mwanangu. Yaani wewe unatoka unaenda kutafuta hela kwa mwanamke mwenzangu afu unaletea mwanamke mwenzie nitumie, si ndio? Sasa sikia nikwambie, baki na maisha yako, niache na maisha yangu.
Mke wangu.
Niache! Niache!
Mke wangu. Mke wangu.